Leo Yaco TV tupo hapa Kilomo kwenye hospitali ya zahanati ya Kilomo. Kuna tukio kubwa la kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, lakini tumekutana na mama mchungaji, yeye pia ameshiriki kwenye zoezi la upingaji wa ukatili wa kijinsia kwa watoto. Naona moshi ni mkubwa, hii inamaanisha kwamba kuna usafi mkubwa ambao unafanyika hapa. Mama mchungaji, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama. Jina lako ni nani labda?
Jina langu naitwa Liberata Gauson Mgisha.
Ndiyo, nimekuona katika tukio hili, unalizungumziaje kama wewe mama mchungaji?
Kwa kweli tukio hili tunalizungumzia, mimi kama mchungaji linatusumbua kwanza, maana unakuta watoto ni wa kwetu, kila itwapo leo tunawaombea, lakini unakutana watoto wanakutana na janga hili la ubakaji, la kulawitiwa. Kwa kweli tunaomba serikali iendelee kuweka nguvu kuhusu swala hili la ubakaji wa watoto.
Sawa sawa.
Na sisi kama kanisa tunapiga vita sana. Tunawaombea watoto, tunawaelekeza hata tukiwa nao makanisani. Mtu unaweza kukutana na mtu akakushawishi akakwambia hivi, tunaambia watoto wakatalie, maana vishawishi ni vingi, lakini kataa. Pamoja na maombi tuko pamoja.
Na kanisa lako lipo kwenye kata hii ya Kilomo?
Ndiyo, liko kata ya Kilomo, ni Chagabi.
Chagabi. Vipi pale kanisani nyinyi sasa kuhusiana na swala hili mnapambana nalo vipi ili kiasi gani haswa kwa ajili ya kutokomeza kabisa katika kata hii ya Kilomo?
Kikubwa zaidi tunaingia kwenye maombi kila itwapo leo kumwomba Mungu juu ya watoto wetu. Umeona watoto wengi wanakuja pale, tunawaelekeza fanya hivi, fanya vile, usije ukakumbana na kitu chochote au kishawishi aina yoyote. Umeona, tunatakiwa sisi kama kanisa tuendelee kuwaombea watoto.
Sawa sawa. Na tukio hili sasa una wito gani sasa kwa Watanzania na wakazi wote wa kata ya Kilomo?
Kata ya Kilomo. Wito wangu ni kwamba tuwe karibu na watoto. Maana ukiwa karibu na mtoto wako, mtoto ametoka ameenda shule, akirudi muhoji, amekutana na nini humo njiani, amekutana na vishawishi gani. Wito wangu ni kwamba wazazi tuwe karibu na watoto wetu.
Sawa sawa. Nashukuru kwa muda wako mama mchungaji.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Ulikuwa nami ndugu Hussein Said Mwanjela kwenye tukio hili zito kabisa, na hii ni Yaco TV na nyuma ya kamera yupo ndugu Adam Amani Case.